Mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe katika uchambuzi wa michuano ya SportPesa, na kikubwa tunaenda kuangalia Simba baada ya kuingia fainali ya SportPesa wanapoenda kukutana na Gor Mahia. Inaitwaje?
Gor Mahia.
Gor Mahia ya. Kipi kinaenda ku happen? Lakini kabla hapo tunataka tuangalie kidogo tu review ya michuano kuanzia imeanza, timu za Tanzania nne ambazo zilituwakilisha kwa namna gani ambavyo zilifanya au zilishiriki kwenye ile michuano. Niko na Kenedy hapa ambaye yeye official kwetu ndo mchambuzi. Mambo vipi?
Safi shiko.
Zungumzia Yanga pia ndo watu wa mwisho kutoka mwisho. Baada hapo tutaenda kuona mabingwa ambao ni Simba. Wa kimataifa wao vipi? Tumeona vipigo vya 3-3 mfululizo vimeendelea kuwaandama. Kwenye mechi ya mwisho na mechi walizocheza kwenye SportPesa, kipi ambacho ulikiona kama udhaifu wao?
Yanga kwanza ukiangalia huwezi kusema amefungwa tatu, amecheza mechi moja tu, amefungwa magoli matatu na Kakamega Homeboyz. Kakamega Homeboyz wamejitahidi sana msimu huu. Alafu Yanga waliingia uwanjani wanajua hiyo timu ni ya mtaani. Kakamega wako vizuri sana ukiangalia t-shirt yao haina sponsor, wenyewe wanaandika mabango "Please SportPesa can have to sponsor Kakamega Homeboyz."
Okay, yani kwamba jezi zao hazina mdhamini yoyote.
Na timu haina kabisa mdhamini zaidi ya SportPesa.
Okay, na bado wanaomba wadhamini.
Wanaomba wadhamini.
Lakini walichomfanyia Yanga,
Ni Mungu anajua. Ukiangalia Alan Wanga alifunga magoli mawili na huyu mtu tena Eric Wafula alifunga goli moja. Kwa hiyo Yanga kutolewa na au Kakamega Homeboyz ni jitihada zao wenyewe, kwa sababu Yanga Ibrahim Ajibu uliangalia aliingizwa dakika 45 lakini hakuonyesha performance inayotakiwa. Mtu tena kama Kamusoko hakucheza kabisa, Gadiel hakucheza, wachezaji wengine Yanga iliwaacha.
mbona kama unatoa sababu au kwa sababu na wewe ni mwana Yanga?
Hawezi kusema hivyo kwa ajili ukiangalia Yanga ilitolewa, kocha alifikiria hiyo timu ni is very easy, kumbe ni hard.
Ni hadi. Okay, tunaangalia Simba mabingwa wa Tanzania bara, lakini pia wamepata nafasi ya kuingia fainali ya SportPesa. Mwanzo wao hadi wanafika fainali. Unaizungumziaje safari ya Simba?
Kwanza nipongeze Simba kwa kufika fainali. Ukiangalia
Hebu ongea vizuri. Niipongeze Simba mabingwa wa Tanzania. Maana wewe ni Yanga bado unawabania eh?
naipongeza Simba mimi kwa ajili ya kuingia.
Sema Simba mabingwa wa Tanzania.
Naipongeza mimi Simba kwa ajili imebeba kombe la Tanzania na iko fainali inacheza na Gor Mahia. Ndio tunataka hiyo fainali tujue soka la Tanzania na soka la Kenya lipi ndio soka bora, lipi ndio soka la kiviwango. Ukiangalia Simba inataka kuvunja rekodi ya kwenda kucheza na mtu kama Wayne Rooney kwa mara ya kwanza. Aishi Manula aende akadake shuti la Wayne Rooney au kadake ya nani ni Ase au ya huyu mtu au waende wakamwangalia kipa wa timu ya taifa ya England Pickford, na bado tena ina mtu kama Williams. Kwa hiyo Simba atataka kushinda, lakini ukiangalia ina forward wa mashabiki, Simba imewasajili wachezaji kama Adam Salamba na Marcel Bonivicha Kaeza, na ikamleta tena Muhammad Rashid wa Prison. Ukiangalia baba yao hapo ni Kaeza mwenye aliyofunga magoli 14 sawa sawa na huyu Boko, na ukiangalia Salamba na magoli 10 na Mohamed Rashid wa magoli
Wachezaji uliotaja, je, kwenye hizi michuano kuna cheche zote ambazo wamekwisha kuzionyesha?
10. Salamba alipewa mara yake ya kwanza jana kutinga jezi ya Simba akichezea, alitoka Mohamed Rashid akaingia Adam Salamba. Kwa hiyo Salamba anafaa sana ajiamini, na ukiangalia tena viongozi wa Simba wanasema nani mfumo hajaelewana mfumo wa wachezaji wapya. Ukiangalia timu kubwa kama Liverpool, Mohamed Salah anakuja tu hivi ana hat-trick yake. Alvaro Morata anakuja Chelsea ana mawili yake. Mtu kama Mane ana moja yake.
Kwa hiyo sababu wewe ikubaliane nayo.
Sikubaliana nayo.
Okay, tunazungumzia fainali sasa. Simba wafanye nini ili waweze kupata ushindi? Ukiangalia timu ya upinzani ambao wanaenda kukutana nao ina ubora sehemu gani na wawe makini sehemu gani ili wapate ushindi?
Ukiatuacha kwanza na Gor Mahia. Gor Mahia wana forward matata sana. Gor Mahia ukiwapa nafasi moja wanakufunga, ukiwapa nafasi mbili wanakufunga. Kwa hiyo mabeki wakina Erasto Nyoni au wakina Kapombe wajitahidi sana kumkaba huyo Tuyisenge kwa ajili ni is very hard sana. Kwa ajili ukiangalia tena na Simba wana mtu kama Ramadhani Kichuya jana, naangalia formation 4-3-3 ndo mara ya kwanza tangu kocha aje na tangu Simba abebe kombe ndo formation inachezewa, na ukiangalia nali Oku Boko na Liu Kichuya anacheza kama beki. Kwa hiyo kocha abadilike mapema kwa asije akaibika mapema sana.
Kwa hiyo kama anataka ushindi kocha wa Simba na wana Simba, formation ibadilike.
Formation watumie ile ile ya zamani. Kwa ajili ukiangalia tangu mashindano ya SportPesa hajatumia, na ukiangalia Simba kitu inayowabeba zaidi ni Aishi Manula na Erasto Nyoni. Kwa ajili ukiangalia Aishi Manula anaokoa hadi sasa hivi Wakenya wanasema anatumia uchawi na taulo lake.
Okay, tukiwa tunamalizia, wewe karata yako unamtupia nani? Simba au Gor Mahia?
Karata yangu mimi siwezi kusema nampa Simba. Simba ana uwezo wa kushinda, lakini kocha ukiangalia Dylan Kerr na Pierre Lechantre na Mirambo na Masudi Juma ni makocha wawili ambao watakuwepo na upinzani. Ukiangalia huyu Dylan Kerr amewahi kufundisha Simba ndo akaenda huko Scotland kufundisha ligi ya huko. Kwa hiyo Simba watakuwepo na wakati mgumu, lakini hawezi kusema Gor Mahia anashinda au Simba anashinda.
Kwa hiyo ni 50-50. Okay jamani, mtazamaji wa Global TV, kwa siku ya leo hatuna la ziada.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.